Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi Dar Town TV moja kwa moja kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam, na karibu sana katika spoti bomba ya Dar Town TV. Mimi naitwa Big Boy Joe ama kibaba cha Kipogolo. Ebana, kocha msaidizi Juma Mgunda ameonekanika kupiga stori zaidi na mchezaji wa zamani wa Simba Emmanuel Arnold Okwi. Okwi ambaye kwa sasa anakipiga kwenye moja ya ligi daraja la pili nchini Morocco, ambaye alitembelea kambi ya Simba ambako Simba wana mchezo mgumu hapo kesho dhidi ya Wydad ya Casablanca. Ikumbukwe Okwi alionekanika akiganda kwa muda mrefu sana akipiga stori na Mgunda, kitu ambacho kilimfanya afisa habari wa Simba Ahmed Ally kumfuata Juma Mgunda na kudai kulikoni kukaa na Emmanuel Okwi kwa muda mrefu sana. Anadai Mgunda kwamba Okwi alikuwa akimpa tahadhari akidai kwamba Wydad Casablanca kwenye mechi zao za siku ya usoni wamekuwa wakitumia sana dakika 20 za kipindi cha mwanzo kupata matokeo. Hivyo Okwi akimuonya Mgunda amweleze kocha mkuu wa Simba kuna umuhimu mkubwa, kwani Wydad wataanza mchezo kwa soka, ni tabia yao ndani ya dakika 20 kupata goli, lakini wasipopata goli ndani ya dakika 20 huja kutulia na mnaweza mkafanya lolote. So unaweza ukasema Emmanuel Okwi amewauma sikio klabu ya Simba kuacha kufunguka mapema. Simba ambayo kesho itajikita katika uwanja wa Mohamed wa tano katika jiji la Morocco kwenye mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo unaotarajiwa kuwa mgumu sana, kwani Wydad ni bingwa mtetezi huku Simba akitaka tiketi ya nusu fainali na kutengeneza rekodi kubwa ambayo haijawahi kuifikiwa na klabu ya Simba tangu imezaliwa mwaka 1936. Wenyewe wanadai tiketi zilishaisha kitambo sana kuelekea kwenye mechi hii nzito na yenye hadhi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ladies and gentlemen, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Dar Town TV, fanya kusubscribe kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana ya habari za kimichezo na burudani.